Wagonjwa wanaotafuta huduma za matibabu katika hospitali ya rufaa mjini Kakamega wanaendelea kuhangaika kufuatia mgomo wa madaktari ambao unaingia wiki ya nne. Madaktari hao wanasema kwamba hawatarejea kazini hadi serikali ya kaunti iwajibike. Zaidi, madaktari katika kaunti ya Kiambu na Marsabit wanatarajia kuanza mgomo wao leo usiku kwa kile ambacho wanadai kwamba ni ukosefu wa malipo, ukosefu wa kupandishwa vyeo na ukosefu wa maendeleo kazini.
Wakazi katika kaunti ya Kakamega wameachwa wakihangaika huku wengi wakilazimika kugharamika ili kupata huduma za afya katika hospitali za kibinafsi. Hii ni baada ya mgomo wa madaktari kuchacha kwa kukosa kuelewana na serikali ya kaunti.
Nilituma kutoka na Baholo tafuta matibabu hapa, lakini wanasema ati wananipima tu, lakini wati niende nitafute matibabu. Wakunimwambia kitu ingine, wananituma tu.
Umetuma tu aende. Nimetoka huko ndani, niko na mtoto mgonjwa na nimerifaiwa mahali pengine juu daktari hawako na wajui wataresume lini.
Kufikia sasa kaunti ya Kiambu na Marsabit zinajiandaa kugoma. Baadhi ya malalamishi ya kaunti hizo tatu ni kucheleweshwa kwa malipo ya madaktari, kucheleweshwa ama ukosefu wa kupandishwa vyeo kazini, serikali za kaunti kukosa kutuma pesa za SHA na ukosefu wa bima ya afya ya madaktari. Kufikia sasa madaktari 207 katika kaunti ya Kiambu wanasubiri kupandishwa cheo baada ya kufanya kazi zaidi ya miaka 3. Zaidi, KMPDU inasema kaunti hiyo bado haina madaktari wa kutosha.
We gave this strike notice on 5th of this month. It was a 21 days notice. With what we had in mind is that within those 21 days, we'll have already sat, they have already called us to the table, would have sat and ironed these issues. Unfortunately, they have not taken any step towards that direction. So from today, midnight of today, we are not going to expect to have any doctors in any hospitals tomorrow. We had informed our doctors to start discharging from last week the patients in the wards, because wards cannot run without doctors.
Migomo hii inajiri mwaka mmoja baada ya serikali kuu na za kaunti kukubaliana baada ya madaktari kusitisha mgomo wao wa siku 56 mwezi Mei mwaka 2024. Helen Aura, NTV.